Ni Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai watthawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutaelezea tafsiru hulumi suquti fil ma'i, ndoto ya kuporomoka au ya kutumbukia katika maji. Wengi wanaulizia kuhusiana na ndoto za kutumbukia katika maji, na leo tunawafahamisha kwamba ndoto hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Ni ndoto ambazo haifai kupuuza. Washaraha Ibn Sirin rahimahullah, na amefafanua mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin Allah amrehem, huluma suquti fil ma'i, amefafanua ndoto ya mtu ambaye ameota kuwa ametumbukia katika maji, walam yasili ila alqa'i, lakini ikawa hakufika kwenye kilele cha maji hayo, yani kwenye kina cha maji, ikawa katumbukia lakini hakufika kwenye kina cha maji. Fayahsulu ala tamwili min ad-daini, yeye akafafanua akasema kwamba mtu huyo atapata madeni ya kudaiwa pesa. Kwa mtu yeyote ambaye anaota ametumbukia kwenye maji lakini ikawa hakufika kwenye kilele cha maji, ndoto hii moja kwa moja ameifafanua mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin kuonyesha kwamba mtu huyu atakuja kupatwa na madeni mengi, atadaiwa mali nyingi sana. Walakin idha raa al-insanu fil manami annahu yasqutu fi miyahin rakida, lakini mwanadamu anapolala kisha ikamuijia ndoto akaota kuwa yeye ametumbukia kwenye maji, ameporomokea kwenye maji, maji yaliyotulia, fahadha mushiru ala alhazani wal asa, ndoto hii moja kwa moja inabashiri juu ya huzuni zitakazompata na matatizo yatakayompata. Kwa hiyo kuota unatumbukia kwenye maji yaliyotulia, ndoto hiyo si nzuri. Ni kinyume na kuota katika maji yanayotembea, kuota kutumbukia katika maji yanayotembea. Hulumul insani fil manami wa huwa yasqutu fi miyahin safiya, lakini mtu anapolala akaota ametumbukia au ameporomokea kwenye maji safi, wa khaliyatu min al-awsakhi washawaibi, na maji hayo yakawa yameepukana na uchafu, yameepukana na kasoro, ni maji safi, maji mazuri. Mushiru ala saadati wal farahi, basi muotaji inabashiri kwamba atapata maisha ya saada, maisha mazuri, maisha ya furaha. Ni ndoto ambayo inabashiri kupata saada na kupata furaha. Kwa hiyo wewe ambaye umelala ukaota umetumbukia kwenye maji, maji yenyewe yakawa ni safi, yameepukana na uchafu, lakini maji yameepukana na kasoro mbalimbali. Ndoto hii ni nzuri, inabashiri maisha ya saada, maisha ya furaha. Wa indama yara almar'u shakhsan yasqutu fil ma'i, Thumma yakhruju bisuhula, lakini mtu anapolala akamuotea mtu mwingine ametumbukia kwenye maji kisha akatoka kwenye hayo maji kwa urahisi, fahadha dalilu ala anna hadha shakhs yaqa'u fil qalaqi wal hazan, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu ataingia kwenye matatizo mengi na huzuni nyingi, lakinahu yatakhallasu minhu bisur'a, lakini mtu huyo ataepukana, ataokoka kutokana na matatizo hayo kwa haraka kabisa. Kwa hiyo ukiota unamuotea mtu, yani ukimuotea mtu ametumbukia kwenye maji lakini akatoka kwa urahisi, hakupata shida katika kutoka, basi huyo mtu ni dalili kwamba atatumbukia kwenye matatizo ya kidunia na atakumbana na mambo mengi yenye kumtia huzuni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa haraka sana. Hulumul halim yamshi ala almai duna alwuqu'i fihi, lakini mtu anapolala akaota anatembea juu ya maji bila kutumbukia kwenye hayo maji, anatembea, dalilu ala tanazul, hii ni dalili ya kuthibiti kwenye mambo yake. Kama ana biashara basi atathibiti katika biashara zake, na kama ni ameoa atathibiti kwenye ndoa yake, na kama ni mfanyakazi atathibiti katika kazi yake. Kwa hiyo ndoto ya kutembea juu ya maji bila kutumbukia ni ndoto yenye kubashiri kheri. Waqad yushiru almashyu ala alma'i athnaa alhulumi ila sihhati aljayida, lakini wakati mwingine mtu anapolala akaota anatembea juu ya maji, ndoto hii huwa inabashiri kupata afya nzuri. Kutembea juu ya maji ni dalili ya kupata afya nzuri. Kwa nini? Kwa sababu waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tumekipa uhai kutokana na maji. Hulumul ma'i wa yakhruju minal manzil, hulumul ma'i yakhruju minal manzil, mtu akilala akaota maji yanatoka nyumbani kwake, yanatoka ndani ya nyumba yake. Mushiru litakhallus minal humumi wal mashakil fil mustaqbal alqarib, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ataepukana na matatizo katika muda wa karibu. Kwa hiyo ukilala ukaota maji mengi yanatoka kwenye nyumba yako, usiogope. Hii ni ishara kwamba wewe utaepukana na matatizo muda wa karibu. Wayaqulu an-Nablisiyu, na anasema mwanawachuoni al-Imamu an-Nablisiyu, anna man raa annahu yasqutu fil ma'i wa yashrabu minhu kathira, kwamba yoyote atakayelala akaota ameporomokea kwenye maji na ikawa anayanywa yale maji kwa wingi kabisa, fahadha yadullu ala hayatin tawila, basi ndoto hii inajulisha juu ya kupata uhai mrefu, yani atapata umri mrefu. Ukitazama ndoto hii ni kama vile ni ndoto mbaya, ukiitazama dhahiri yake, ukitazama juu juu tu unaweza ukadhani kwamba ni ndoto mbaya, mtu kaporomokea ndani ya maji kisha akawa anayanywa yale maji mengi, halafu ibashiri umri mrefu. Mtu anaweza akadhani ni urongo, lakini ni miongoni mwa zile ndoto tunaambiwa at-ta'wilu bidhiddiha, ni zile ndoto ambazo zinatafsirika kinyume. Umeporomoka kwenye maji kisha ukawa unakunywa mengi maji yale, ni dalili ya kupata umri mrefu. Tafsiri yake inarudi kwenye ile ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa uhai kutokana na maji. Kwa hiyo ukiota unakunywa maji mengi, ina maana ni kuishi umri mrefu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa idha ra'a shakhsun yasqutu fil ma'i min makani murtafi'i, lakini ikiwa mtu atalala akaota anaporomokea kwenye maji kutoka sehemu ya juu, fahadha yushiru ila anna dhurufahu kad taghayyarat ila al-afdal, basi ndoto hii inabashiri kwamba mambo yake yamebadilika kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi. Lakini ni kwa sharti mtu aote anaporomoka kutoka juu aangukie kwenye maji, lakini si kuangukia katika sehemu ambayo ni kavu au katika kitu kingine. Kwa hiyo ukilala ukaota unaporomoka kutoka sehemu za juu, lakini unatumbukia ndani ya maji. Basi ndoto hii inabashiri kwamba mambo yako yatabadilika kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi. Wasukutu min makani aliya, na kuporomoka kutoka kwenye sehemu za juu, lakini ukawa hukuangukia kwenye maji. Umeporomoka kutoka juu lakini haukuangukia kwenye maji. Bishakli naam, ndoto hii kwa sura ya kiujumla, mushiru ala alqalaqi walhazani fi hayati, ni ndoto ambayo inabashiri kupatwa na matatizo na huzuni katika maisha. Kuota unaanguka kutoka sehemu za juu, lakini ikawa hukuangukia kwenye maji, umeangukia kwenye kitu kingine. Waman raa annahu yasqutu min fawqi wa yasqutu fil bahr, na yoyote atakayelala anaporomoka kutoka juu, akaota anaporomoka kutoka juu na akaangukia baharini, lakinahu yahrubu min algharaqi, lakini ikawa anakimbia kutokana na kughiriki, yani kule kuporomoka kwake kuangukia baharini, ikawa anakimbia kutokana na ile hali ya kughiriki. Hadha yadullu ala thiqa, ndoto hii inabashiri juu ya kujiamini. Watafaulu alladhi yujadu fihi talib, na bishara njema atakayoipata huyo muotaji. Maadhali tukaota anakimbia, labda yametokea mafuriko mjini, ikawa sasa yeye karuka kutoka juu lakini akaangukia baharini. Ndoto hii inabashiri juu ya kujiamini na bishara njema kwa wewe ulioota ndoto kama hii. Ndugu msikilizaji, hizi tafsiri tunazozitoa hatutoi kichwani mwetu, tunarejea katika vitabu vya mabingwa waliobobea katika kutafsiri ndoto. Mtu asije akadhani kwamba tunatoa kichwani, hapana. Kwa mfano, mara nyingi mimi nimekuwa nikimrejea mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin. Huyu min ulamai ahli sunna, ni katika wanawazuoni wa kisunna, sio khurafi huyu, sio katika ahlul bid'ah, ni katika wanawachuoni wa kisunna huyu, na alikuwa ni mwanawachuoni wa hadithi Ibn Sirin. Lakini pia tunamrejea mwanawachuoni mkubwa An-Nablisi, hatutoi kichwani. Lakini vile vile sisi tunavyo vigezo vya kufanya kiasi juu ya maneno ya wanawachuoni hawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapitia Qur'ani, lakini vile vile tunapitia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hauwezi ukawa ni mfasiri wa ndoto bila kuwa wewe ni mjuzi wa Qur'ani, pia mjuzi wa Sunna. Lakini kadhalika tunafuatilia aqwalul ulama, kauli za wanawazuoni mbalimbali. Kwa hiyo tunachukua ndoto uliyoiota wewe, tunaiambatanisha na Qur'ani na Sunna na maneno ya wanawazuoni, lakini vile vile tunatazama wanawachuoni wenye kufasiri ndoto wameifasiri vipi hiyo ndoto. Kwa hiyo hatutoi kichwani. Kama wewe unadhani tunatoa kichwani, basi dhana zako zimekwenda patupu. Haiko hivyo, tunawarejea wanawazuoni hawa. Na nitoe tanbihi kwa wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto, jitahidi sana kujua tafsiri za ndoto, kwa sababu ndoto ni kweli. Mitume walifasiri ndoto. Mtume Muhammad SAW pia naye alitafsiri ndoto. Masahaba kadhalika na wao walitafsiri ndoto. Wanawazuoni wenye kutegemewa pia na wao walitafsiri ndoto. Hawakudharau ndoto. Lau kana ru'ya huzwan, kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, basi mitume wasingefasiri, Mtume Muhammad sallam asingetafsiri, masahaba kadhalika wasingetafsiri ndoto. Kwa wale ambao wanahitaji kujua tafsiri za ndoto, wanaweza kutuandikia message kupitia namba za simu zinazopita hapo, na hasa iwe ni namba ya Voda inayopita hapo. Andika message kupitia namba ya Voda kwa njia ya WhatsApp. Shekhe, na kuomba uniunge kwenye grupu la kutafsiriwa ndoto. Ukishanitumia private message hiyo ya kuomba kuungwa, mimi nitaiona hiyo message moja kwa moja, nitakuunga kwenye skrini yako. Ukiingia WhatsApp utaona group linasomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ukishaona lile grupu, ingia ndani, uliza ndoto zako kwa maandishi. Ukishauliza kwa maandishi, mimi nitakuja chini pale, nitajibu, nitatoa tafsiri ya ndoto yako na nitakushauri nini cha kufanya. Kama ni ndoto inabashiri kheri, iwe ni sababu ya kuziendea hizo kheri. Lakini kama ni ndoto yenye kubashiri shari, pia nitakushauri ufanye nini kwa ajili ya kuziepuka hizo shari. Lakini pia tunashughulika na masala ya tiba za kisunna.
tiba asilia, tunashughulika na visomo vya ruqya. Ofisi zetu zinapatikana Mwanza mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini pia kwa Dar es Salaam ofisi zetu zinapatikana Mbagala Charambe. Ukishuka rangi tatu pale, we panda gari zinazokwenda Kirungule, mwambie kondakta akushushe katika kituo kinachoitwa kwa Wambili. Ukishuka pale kwa Wambili, nipigie simu, nitakuelekeza mahala ambapo ofisi zinapatikana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya tunayojifunza. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.